Ukimuuliza mtu yote anayeomba kwamba maombi ni nini, atakwambia maombi ni mawasiliano na Mungu. Lakini kitu cha ajabu katika hilo jibu la maombi ni mawasiliano na Mungu ni kwamba tunajua kwamba mawasiliano yana pande mbili, kwamba upande huu unaongea na huu unaongea. Pamoja na maana hiyo ya kwamba maombi ni mawasiliano na Mungu, bado tunakuta kwamba utamaduni tuliouzoea kwenye maombi ni upande mmoja unaongea. Mtu atakwambia nimeomba masaa 5, nimeomba masaa 2, nimeomba nusu saa, nimeomba hata dakika 10, whatever. Lakini mwisho wa siku ni yeye ndo aliyekuwa anaongea. Sasa unajiuliza kwamba ikiwa ni mawasiliano na Mungu, upande wa pili umesema nini? Na inakuweje mpaka umeondoka kwenye chumba cha maombi bila kujua upande wa pili unasema nini? Je, kweli hapo maombi yanabaki kuwa mawasiliano na Mungu au tumetengeneza kitu kingine ambacho tumejaribu tukiite maombi ili hali sio maombi? Mimi natoa changamoto kwa watu wote wa maombi. Karibu.